Tutamuua ili akose mwelekeo, ili weka mikono. Naomba usimwangalie mtu, wewe shauri yako. Kama ulikuja kwa lengo la kuangalia watu utarudi, lakini kama umekuja unataka kumuona Mungu, nataka urudi na historia njema hapa. Weka mikono juu, sema Baba, niko tayari kupokea. Jesus. Haya, weka mikono juu. Haya. Haya. Malaika. Malaika. Pita. Pita. Ndio, weka mikono juu. Kuna watu wataanza kusikia nguvu fulani. Angalia. Angalia. Kuna mikono inaachiliwa rahisi. Kuna kitu kinapita ndani yangu. Alafu naona msalaba ukisema nimepigiliwa misumari kwa ajili yao. Hivyo wapokee mikono yao. Hivyo kuna mtu anakwenda kupokea nyumba, nyumba zinashuka. Weka mikono juu, weka tayari. Biblia inasema yule mwanamke aliyetokwa na damu akasema nitaenda mwenyewe, nitagusa tu. Weka mikono, elekeza huko madhabahuni. Na wakati kama unanyanyua, kama unapokea kitu, angalia, kuna watu wataanza kusikia mikono kama inawaka moto, wengine watasikia kama kuna vitu vinagusa mikono yao, wengine watasikia kama inawaka moto, na wengine watasikia miguu inawaka moto. Kuna mtu anaondoka mahali. Somo la leo limekuja, ondoka hapo ulipo, kuna mahali unapelekwa, na miguu iliyokamatwa mahali leo inafunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Weka mikono juu. Baba, nafungua hizo mikono. Baba, nafungua hizo mikono. Hawakuja kwa bahati mbaya hapa. Liko kusudi lako la kuwaleta. Ndiyo. Ndiyo. Kuna mtu anapokea mtaji ndani ya siku 90. Huyu hapa. Huyu hapa. Umeahidiwa vitu vingi. Huyu hapa. We shangaa, we shangaa. We katika roho, we katika roho. Kuna mwingine atakutana na watu wake sahihi. Atakutana, angalia, nikisema kama ni wewe utashangaa mikono inawaka moto na utashangaa upo katika, utashangaa haupo hapa. Utashangaa kuna nguvu inashuka ndani yako. Angalia, angalia huyu hapo, saidieni, saidieni mikono yake. Kuna mtu, kuna dada anaombea mume wake. Mungu anasema ndani ya siku 30 kuna simu ya baraka inakwenda kwa mume wake. Ni maombi yako ya muda mrefu. Ukisema Mungu tubariki, Mungu tubariki, Mungu tubariki, fahamu za mume wako zinaachiliwa, kuna baraka zinaachiliwa. Kuna dada anaombea familia, maisha yabadilike. Siku 90 za mabadiliko hapo. Pokea mikono ya familia wewe. Saidieni watu hapo katikati, saidieni watu huko katikati, wanapokea mikono yao. Wherever you are, you are receive anointing today. Wherever you are, you are receive anointing today. Wherever you are, you are receive anointing today. Receive anointing the family. Receive anointing the business. Receive, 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 receive it. Weka tu mikono juu. Huyu hapa naona anapokea neema ya familia, anapokea mikono ya familia. Umeomba kwa muda mrefu, huyu hapo katikati, hapo nyuma, upande huu, hiyo neema iliyoibiwa inarejeshwa leo, inarejeshwa leo, inarejeshwa leo, inarejeshwa. Ninaona mtu wameandika kwenye ardhi, ni familia aibu. Ndani akasema, naona malaika anafuta aibu, alafu anasema nimesikia kilio cha mtu, nimesikia kilio chake, machozi yake amelia muda mrefu. Kuna wakati mtu alifika mahali anatamani kujiua, anatamani kufa. Ninaona mauti ikisema, unaniondoaje Bwana? Tumeshaingiza roho ya kukata tamaa, unaniondoaje? Angalia, malaika anafuta roho ya mauti, na walichopanga kinafutwa. Pastor njoo, njoo, njoo. Pita hapo katikati. Gusa, gusa mikono. Weka mikono juu. Sitashuka leo. Pita tu, weka mikono. Weka mikono. Na tembea, tembea na mtu. Tembea, weka tu mikono juu. Kuna kitu anapokea. Weka mikono juu. Angalia, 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 angalia. Yes, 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 yes. Kuna watu wanapokea vitu vyao. Kuna watu wanapokea vitu vyao. Weka mikono juu, nimekuruhusu. Kuna mafuta inashuka. Kuna mafuta inashusha. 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 Rapapapapo. Yataramasaka. Rapashaka. Rikanarama. Ripasaka. Raposikiria. Rikanarama shaka. Rikanarabasaka. Hakuna mauti itasimama. Hakuna nguvu zitasimama. Hakuna mapepo yatasimama. Hakuna majini yatasimama. Hayatasimama. Kama una nyota ya biashara, uliwahi kujaribu biashara na zikagoma, weka mikono juu.
Fanikiwi, weka mikono juu. Ninaona wamama watatu wanaombea watoto wao na ni wazaliwa wa kwanza. Watoto wao wanatakiwa kufa. Wanapungua roho ya pressure. Naona mioyo inaenda mbio, alafu wana damu ya Yesu. Roho ya mauti. Kuna dada ananigusa, ametelekezwa. Amechorwa kwamba atakufa. Na ana watoto wawili. Ana watoto wawili. Wanasema atakufa. Katika ulimwengu wa roho, nafuta walichomnenea. Nafuta, saidieni wa mtoto. Nafuta walichomnenea. Nafuta walichomnenea. Nafuta walichomnenea. Ataolewa, atarudi kwa salama, atalea watoto wake, na muunganisha na watu sahihi. Na muunganisha na watu sahihi. Touch, touch. Nyosha mikono huku, gusa kiganja chako kwa imani. Sitashuka leo, lakini kesho nitawapaka mafuta Roho Mtakatifu. Gusa tu mkono wangu kwa imani. Gusa. Aya, 1, 2, chochote unachotaka. Kuna mtu ananigusa na picha za familia. Ndiyo, huyo hapo. Kuna roho inahama. Ndiyo, kuna mtu ananigusa kwa ajili ya familia, mamaka anapangiwa kifo hapo ndani ya siku 3. Kifo kinahama. Kifo kinahama. Kuna mwingine anatengewa kifo mume wake ndani ya siku 90. Kwenye pale wameandika ni mjane mtarajiwa. Gusa kiganja, gusa tu, gusa tu. Na kuna saa nasikia hofu, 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 hofu na mwandama. Angalia pepo la hofu ambayo anapisha njia ili akamate familia. Ujana tunafuta, tunafuta, tunafuta. Mwingine mtoto analia usiku, naona nyoka juu ya bati. Nyoka wa kichawi. Anahama, anakimbia, anakimbia. Huyo mtoto atakufa. Huyo mtoto atakufa. Ripa papa sakra amashanda. Ya pili, gusa tena kiganja chako, gusa tu. Chukua nguvu ya Mungu. Touch. Touch. Gusa tena. Kama ni mfanyabiashara, gusa chapu, gusa chapu. Una kipaji chochote, gusa chapu. Hapo. Hapo kuna mtu ameteseka kwa muda mrefu kwenye mama aliyopo. Huyo hapo mtu wake sahihi anakuja. Saidieni hapo katikati. Saidieni hapo katikati. Saidieni, naomba watu waongezeke hapo katikati. Kuna watu wanasaidieni hapo katikati. Kuna nguvu imeshuka hapa. Kuna nguvu imeshuka hapa. Roho ya ufugaji. Akifuga vitu vinakufa. Saidieni, naomba watu waongezeke upande huu. Kuna malaika ameshuka hapa. Kuna malaika ameshuka hapa hapo katikati. Kuna mikono inaachiliwa. Naona wafanyabiashara watatu kila wakipanga mipango inakufa. Hapa kuna mtu anafuga kuku vinakufa. Naona nyoka akiniambia out, naondoka. Naondoka. Angalia, angalia, saidieni hapo. Saidia huyo. Saidia huyo. Saidia huyo, saidieni huyo. Kuna hapo kati, hapa ndio hapo katikati naona. Hapa naomba watu waongezeke hapa, hapo katikati. Kuna mikono inaachiliwa. Kuna mikono inaachiliwa. Saidieni kwenye hiyo viti hapo nyuma, hapo nyuma. Hapo saidieni, unataka hapo. Naona ng'ombe anayeniambia nauawa, nauawa. Ameweka kitu kwenye zizi la ng'ombe. Wameweka vitu. Saidieni hapa, saidieni, saidieni. Nguvu iongezeke huko. Nguvu iongezeke. I touch it. I touch in Jesus name. I touch in Jesus name. I touch it. I touch. Kuna mwanamke ana mimba. Naona wachawi wamekalia kitanda. Wanasema tunataka huo mtoto. Tunataka, nasema hivi, hilo tumbo mliokaandika mnataka mtoto. Mtoto atachukuliwa. Mtoto atachukuliwa. Ouch! Sogezeni hapa. Sogeza tu hapa. Sogeza hapa. Sogeza hapa. Sogeza hapa. Sogeza hapa. Namuona binti, alafu namuona mamaka akiomba, anatakiwa kuachishwa kazi. Namuona mwanamke anayeniambia, huyo mwanamke nilimchukia na mume wake, nyota zao niliiba. Saidieni hapo katikati, saidieni. Leteni hapa, leteni hapa. Leteni, leta, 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 leta hapa. Hapa kuna mikono inaachiliwa. Hapa kuna mikono inaachiliwa. Mikono ya ujenzi, mikono, saidieni hapo katikati. Kuna anointing nimeshaachilia. Kuna hapo, hapo nyuma, hapo nyuma, karibu na mlango, karibu na mlango. Kuna malaika anapita hapo kwenu. Weka mikono juu, karibu na mlango hapo. Karibu na mlango hapo. Kuna watu watatu wanatakiwa kupigiwa simu za baraka. Wamelia kwa muda mrefu hapo karibu na mlango. Kwa upande huu wa mlango. Kwa upande huu wa mlango kuna malaika anaweka mikono juu, usishangae. Wewe daka, wewe daka, wewe daka tu.
Familia. Huyu kaka na uchungu na familia. Angalia, natuma radi za moto, hawatakufa wataishi. Kila mtu aseme fire. Nini shida? Nini shida? Angalia mikono anavyo, angalia mikono. Angalia mikono ilivyokamatwa hapa. Unaona mikono inavyosigina? Weka mikono juu. Hata kama utachelewa, lakini angalau kuna jambo utaona. Nisiwe nimeita kongamano bure, watu wakaondoka bure. Weka, kuna watu watatu wana nyota za mafanikio, wana nyota za ufugaji, wana nyota za ufugaji. Naona nyoka aliyemeza vitu vyao hapa katikati, ana nyota za ufugaji. Naona mizimu ikiniambia akifuga vitu tunakula sisi, tunakula sisi. Ana nyota za mafanikio, ana nyota za mafanikio, na mume wake akifanya kazi hakuna kinachoelekea. Nasema hiyo mikono mwachie, mwachie hiyo mikono in Jesus name. Nyosha mikono huko. Kila mtu. Sema fire! Nini shida? Naomba wamama weke mikono kwenye matumbo. Mikono inaachiliwa. Angalia, angalia, angalia. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Mwache asigine hiyo mkono. Angalia anasigina mpaka inatoboka mkono. Angalia, angalia. Angalia mikono inavyokamatwa. Umeona? Mwache, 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 mwache. Umeona? Umeona mikono inavyokamatwa? Nini kinachotokea? Yaani akifanya hivi kule vitu vinaingia. Weka mikono juu. Nataka pia mikono yako iachiliwe. Wallahi ukitoka hapa jambo la baraka litokee. We nani? We nani? Kwa nini umekamata mikono yake? Kwa nini umekamata mikono yako? Unafanya kazi gani? Unaungua? Unaungua? Kwa nini unaungua? Unafanya kazi gani hapa? Umekalia wapi? Umekaa kwenye nini? Nipe mic. Umekaa kwenye nini? Umekaa kila mahali. Miguuni, mikononi, kwenye fahamu, kila sehemu. Kila sehemu. Umekaa wapi? Kwake. Unafanya kazi gani? Unafanya kazi gani? Unafanya kazi gani? Mikono yako unaitumia wewe. Weka mikono juu. Anayetumiwa mikono yake, weka mikono juu. Weka mikono juu. Utasikia mwenyewe. Wala sitakugusa. Utaisikia mwenyewe. Kama mikono yenu inatumiwa, utaisikia mwenyewe. Anayetumia aungue moto. Kuna dada ananigusa, anaombea mtoto wake. Anaombea mtoto, anaombea mtoto. Elisha amekosea, saidieni wasiumizane. Elisha amekosea nini? Kuna mtu anaombea mtoto wake hapa katikati. Anaombea na amekamatwa mikono. Wanasema tutamfukuza. Wanasema tutamfukuza. Weka mikono juu. Saidieni asimuumize mwingine. Elisha amekosea nini? Jina langu limekosea nini? Vitu vya watu. Hutaki niharibu. Weka mikono juu, sema naita mikono yangu. Weka mikono juu, inakuja. Kwa nini leo imekuwa usiku haraka? Nishike huyo kijana. Anaitwa nani huyu? Anaitwa nani? Ni wa nani huyu? Hebu geuza. Geuza. Huyu anatakiwa kufa ndani ya siku kadhaa. Ni wa nani huyu kijana? Huyu ametoka wapi? Mke mwenzako huyu anatumikishwa, yuko chooni. Huyu hatakiwi kufanikiwa, anatakiwa kufa huyu kijana. Mamake yuko wapi? Mamake yuko wapi? Na mambo mengi na muda umeisha.
Marcela.
Huyu anatakiwa kufa kijana. Yuko chooni.
Deni.
Hebu weka mikono juu. Weka mikono juu niokoe muda kwa sababu ya muda. Weka mikono juu. Dada niangalie. Look me. Niangalie mimi. Niangalie. Aya, unafanya nini? Shika chini kitovu chako. Kuna kitu kinaondoka. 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 Nyosha mikono nimalize maana kwa Mungu wangu. Sema Bwana Yesu, kuanzia sasa hivi neema yako ikasimame. Dada niangalie, niangalie, angalie, look me, niangalie, niangalie kwenye macho. Niangalie hiki kilichokaa kitandani kwako naamisha. Wanyoka kitandani. Huyo kuna nyoka kitandani. Naona? Naona? Sogeza, sogeza. Sogeza hapa. Njoo hapa. Come here. We, unafanya nini kitandani kwake? Wanataka kufa huyo, wanataka kuua. Wanataka kuua. Wanataka kuua. Usimwachie. Naomba shika tumbo lake. Anaachiliwa huyo. Wala huyo msimwachie. Bado sijamaliza kazi hapa. Sogeza hapa. Huyu analala na nyoka.